Uhuru. Umebeba mengi yasiyoonekana kwa macho, lakini yanayozungumza ndani ya roho yako kila siku. Lakini neema ya Mungu haijakuacha. Jumapili hii mbingu zinashuka kukutana nawe katika ibada ya uponyaji na ukombozi, yani Healing and Deliverance Service, pamoja naye Apostle Julius Wanda, kwa maana imeandikwa katika Yeremia 30:17, nitakurudishia afya yako nami nitakuponya majeraha yako, asema Bwana wa majeshi. Kama mvua laini juu ya ardhi kavu, Roho wa Bwana atagusa, atatuliza maumivu na kurejesha uhai ndani yako. Ibada hii itakuwa inafanyika pale Christ Gospel Chapel Kariobangi kuanzia saa 3 asubuhi. Njoo na moyo ulio wazi na uondoke ukiwa na nuru mpya. Jumapili hii hadithi yako itaandikwa upya.
Mwambie Bwana, hapa kuna kamlima.
Katika ukimya wa moyo wako kuna kilio kisichosikika, kilio cha kutafuta uponyaji, cha kutamani uhuru. Umebeba mengi yasiyoonekana kwa macho, lakini yanayozungumza ndani ya roho yako kila siku. Lakini neema ya Mungu haijakuacha. Jumapili hii mbingu zinashuka kukutana nawe katika ibada ya uponyaji na ukombozi, yani healing and
Tunaomba kibali chako Mungu mtakatifu mchana wa leo. Asante kwa Roho wako mtendakazi. Bwana Yesu, kubali kujidhihirisha. Tumekuja kwa nyumba hii, tunahitaji msaada wako. Unyoshe mkono wako wa uponyaji na wa ukombozi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Tumpe sadaka mzuri ya makofi. Tafuta mahali pazuri uketi. Karibuni sana kwa ibada ya healing and deliverance. Na vile vile tunachukua nafasi kukaribisha watazamaji wetu kule nyumbani kwa sababu ya ibada. Tumekuwa na hitilafu kidogo, lakini tuko live na vile vile tunashughulikia hiyo. Kwa hivyo nataka niwakaribishe sana. Receiving your miracle. Receiving your miracle. Marko 16 tunasoma kuanzia mstari wa 15 hadi 20. Kitabu kile cha Marko.
Marko 16 mstari wa 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye atabatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Amen. Yesu aliwaita mitume, na alipowaita mitume akawatuma, akawaambia mwende mkahubiri injili kote. Na akawaambia mtakapokuwa mnahubiri injili, wale ambao wataamini na kubatizwa. Yesu akatuma mitume akawaambia mwende muhubiri, na wale ambao wataamini muwabatize. Na ikawa hivyo, mitume wakafanya hivyo, wakaenda wakahubiri injili, wakaelezea watu habari ya matendo makubwa ya Mungu, na watu naye wakaamini. Wale ambao waliamini wakabatizwa. Na Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmeenda kuhubiri, ishara na miujiza zitaandamana pamoja na nyinyi mtakapokuwa mnahubiri. Ishara na miujiza, ambapo leo kuziona kanisani si rahisi kuona ishara na miujiza. Tumezoea tunaenda kanisani, tunahubiri ama kunahubiriwa, na baada ya kuhubiriwa tukiondoka tunaondoka tu kama watu wa kawaida. Hautaona watu wakiokoka, hautaona watu wakipona, hautaona watu wakifunguliwa, hautaona hizi vitu ambazo Yesu aliahidi zikitendeka. Hautaona hizo vitu ambazo Bwana Yesu aliahidi zikitendeka, sababu Yesu aliahidi miujiza, akasema na hizi miujiza zitaandamana. Kuandamana ni kufuata, zitaandamana na wao waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina la Yesu watatoa pepo. Maana unajua baadhi ya mambo mengi ambaye inasumbua watu leo ni maroho. Baadhi ya vitu nyingi ambazo zimefunga watu, zinahangaisha maisha ya watu, ni spirit tu mtu anawekwa. Ulimwengu wa kiroho kuna wale ambao wanajua kuita hiyo maroho. Kuna watu wako na power ya kuongea na spirits. Wanaziita, na wakiziita wako na uwezo wa kuzituma kwa mwili ya mtu. Ukisoma Biblia, kulikuwa na mwanamke mmoja katika Samueli wa kwanza 28. Na mwanamke huyu alikuwa na uwezo wa kuongea hata na watu ambao wamekufa. Akawaita, akasummon hiyo roho ya mtu ambaye amekufa, hiyo roho ikaamka. Na baada hiyo roho kuamka, unaweza communicate na hiyo roho. Kwa hivyo kuna watu ambaye wako na power. Hii unaona watu wanateseka, ni mtu ameenda akafungua mlango. Kuna mlango unaitangwa wa spirit world, mlango wa rohoni. Sababu katikati yetu sisi wanadamu na maroho kuna ukuta ambao huo umewekwa katikati ya mwanadamu na maroho. Maroho, spirit haijaruhusiwa kuoperate hapa sababu haina mwili. Mungu alipoumba hii dunia alimpa mwanadamu aitawale. Ukisoma Zaburi 2 inasema alipoumba dunia hii alipatia mwanadamu atawale. Na Daudi anauliza, kwani huyu mwanadamu ambaye umemdhamini yeye ni nani? Kiwango ya kwamba umempatia mamlaka, yuko na uwezo almost chini ya malaika. Kwa hivyo mwanadamu huyu alipatiwa mamlaka, alipewa uwezo wa kutawala vitu. Na dunia hii earth ilikuwa imeumbwa kwa sababu ya mwanadamu. Mwanadamu atawale dunia hii, atawale samaki, atawale ndege, atawale kila kitu. Kila kitu ambacho kilikuwa kimewekwa, Mungu alipatia mwanadamu power ya kurule. Atawale samaki baharini, atawale ndege angani, atawale wanyama wa porini. Hii yote ilikuwa imewekwa chini ya mamlaka ya mwanadamu. Shetani hajapewa uwezo wa kutawala hapa, maroho haijapewa uwezo. Na ndio sababu mapepo ikitaka kutawala inaingianga ndani ya mtu. Sababu ulimwengu ambaye tuko, yule ambaye anaweza tawala huu ulimwengu ni mtu ambaye yuko katika mwili. Hiyo tu ndio ground ya kutawala dunia hii, mpaka uwe katika mwili. Usipokuwa katika mwili huu hauruhusiwi kutawala dunia hii. Ndio sababu mapepo huwa inatafuta mwili ili itawale dunia. Inaweza tafuta mwili wa mtu, inaweza tafuta mwili wa mnyama, inaweza tafuta mwili wa chochote kile, so that it can rule in this world. Itachukua mwili wa kitu chochote kile ili iweze kutawala. Sababu hajaruhusiwa kutawala hapa asipokuwa na mwili. Kwa hivyo kuna watu ambaye wako na uwezo wa kufungua hiyo poto ya urohoni, wafungulie mapepo, nayo mapepo ikuje ianze kusumbua mwanadamu. Samueli wa kwanza 28
Mstari wa 7. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke wenye pepo wa utambuzi,
Unaona, nitafutieni mwanamke mwenye pepo ya utanguzi,
nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Nimwendee na niulize kwake.
Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori.
Ehe.
Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye. Wakamfikilia yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitenga tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupa adhabu yoyote kwa jambo hili.
Ndipo yule mwanamke aliposema, "Je, ni nani itakayempandisha?" Naye akasema, "Nipandishie Samueli."
Sasa unaona huyo mwanamke ana uwezo wa kuita spirits. Akapandisha roho ya Samuel. Na wakaongea, na Samuel alishakufa zamani. Lakini wakaongea ni kama yuko uhai. Kwa hivyo kuna wale watu ambao wako na uwezo wa kufungua poto za kiroho, wanaachilia maroho ikuje imwadhibu mwanadamu. Na hiyo maroho ndio huwa siku kama ya leo tunapata nafasi ya kukabidhiana nayo. Sababu hiyo maroho ndio huleta magonjwa, hiyo maroho ndio huleta umaskini. Unapata mwanadamu anafanya bidii na bidii na bidii, na hawezi kuambia ile bidii yote amefanya inaenda wapi. Wakati ambapo unasikia mtu amefungwa, ni hizo roho zimeingia ndani yake. Unaposikia wanasema mtu amefungwa ama maisha yake imefungwa, ni ya maana ya kuwa maroho imeingia ndani, na hiyo maroho ndio huwa responsible kufunga huyo mtu. Kama ukisoma Luka 13, ni mwanamke ambaye alikuwa amefungwa miaka 18, na inasema kufungwa kwake, amefungwa na mapepo 18 years. Huyu mama hawezi akainua mgongo, mgongo wake anaenda amepindana.
Luka 13 mstari wa 10. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18.
Unaona? Si hii yake si ugonjwa, hii yake ni pepo. Na sisi tunapokuja kumtafuta Mungu lazima tujue hii kesi ni nini hii. Kuna watu si ugonjwa hii, this is a spirit, hii ni pepo. Hii kesi ni pepo. Na maroho lazima tuelewe maroho huwa inafanya kazi aje. Maroho iwezi jileta yenyewe. Ili maroho ikuje ianze kumtesa mwanadamu ama kumwadhibu mwanadamu, inatafutanga wale mnaandika kitu kinaitwa ground. Ground ni ruhusa kwa lugha rahisi. Inatafutanga ruhusa. Ukiona mtu anapigwa na mapepo, kuna mahali hiyo mapepo ilipatiwa ruhusa. Either ilipewa ruhusa na mtu mwenye mamlaka kama mzazi. Mzazi anapokulaani amepatia mapepo kupitia laana yake, amepatia mapepo nafasi ikupige anapokulaani mzazi. Pasta wako anapokulaani amepatia mapepo ruhusa ikupige. Pia pasta wako akikulaani amepatia mapepo ruhusa ikuvamie ama ikupige. Naona vile inaenda. We mwenyewe unaweza patia shetani nafasi aanze kupiga nyumba yako, aanze kupiga biashara yako, aanze kupiga maisha yako. Utampa nafasi aje? We mwenyewe ukifanya makosa, ukifanya dhambi, umepatia shetani legal ground. Yaani umeenda ukaambia shetani, nataka unicharaze viboko kutoka leo. Lazima tujue hii vitu ambaye nawaombea leo inaingia mwanadamu aje, inatoka wapi na inavamiaje mtu. Hizi vitu ambao tunaomba leo inavamiaje mtu? Wewe si unaitwa pale. Why do you pretend huoni? You're very stupid. Inavamiaje mtu hizi vitu? Inakujaje kwako? Iingie kwako ikuvamie. Inakujaje hii maroho? Sababu usipojua inakujaje, utajuaje, utajilindaje isikupige tena? Sababu itarudi tena ikupige. Inakujaje ndani yako hii ili ikuvamie? Inakujaje kwako ili ikusumbue? We mwenyewe unaweza ipatia nafasi. Na nyi wenyewe mmeipatia nafasi aje? Sasa hamtumikii Mungu. You no longer serve God. Kwa hivyo lazima hii mapepo itapata kibali ikupige. Kutumikia Mungu haumtumikii. Lazima itapata nafasi kukupiga wewe. Hauendi kanisa. Fungu la 10 hautoi. Tithe hautoi, uko nje. Hautoi tithe. So lazima itapata kibali ikupige, ikuvamie.
Lazima ujue maroho imeingiaje kwako, maana from the beginning haikuwa hivyo. Kutoka mwanzo haikuwa inafaa kukuvamia. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuende hapo Psalms. Psalms chapter 2.
Zaburi 2 mstari wa kwanza. Mbona mataifa wafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni.
Alafu Psalms chapter 8 verse number 4. Soma pale Psalms 8:4.
Zaburi 8 mstari wa 4. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
Unaona, mtu ni kitu gani wewe Bwana umkumbuke?
Na binadamu hata umwangalie.
Unaona, Daudi kwanza amesema dunia inafanya ghasia kinyume cha Mungu na kinyume cha Masihi wake. Kwa hivyo kuna watu ambao wanashikana wanafanya ghasia. Ghasia ni ya kuwa wanashikana wanasema huyu mtu tumweke chini, huyu mtu tumalize yeye, huyu mtu tumpige, tupige huyu kamera tu, tupige huyu mtu. Sasa hiyo ndio inasema wanafanya ghasia, wanashirikiana, wanashirikiana, wanafanya ghasia, wanashirikiana, wanafanya mabaya kinyume cha Bwana na kinyume cha Masihi wake. Masihi ni mtakatifu wake. Huyo ndio Masihi, mtakatifu wake. Na wanapanga ndani yao vile ambavyo watamweka chini.
Wafalme wa dunia wanajipanga,
Wafalme wa dunia wanajipanga,
na wakuu wanafanya shauri pamoja
na wakubwa wanafanya ushauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Sasa unaona wameshikana tayari. Sasa Daudi anasema hapa, Bwana, mwanadamu ni nani? Zaburi, mwanadamu ni nani?
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
Na binadamu hata umwangalie.
Na binadamu hata ukamwangalia.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu.
Unaona, anasema umemfanya mdogo. What is mankind? You have made them a little lower than the angels and crowned them with glory and honor. Verse 6.
Umemtawaza juu ya
You have made them rulers over the works of your hands. You put everything under their feet. This was the original position of man. Hii ndio ilikuwa nafasi ya mwanadamu. Mungu alipomuumba, aliweka kila kitu chote kiwe chini ya miguu yake. Kila kitu chote mwanadamu atawale. Mungu alipoumba mwanadamu originally, kila kitu mwanadamu alistahili kutawala. Hii mapepo si ya kututawala. Tulistahili sisi tuitawale, lakini ile makosa tulifanya, tuliipatia ground ikatuvamia. Na pepo ikipewa ground inapatanga nguvu juu yako, lakini wakati ambapo haujaipatia ground unakuanga una uwezo juu yake, inakuwa haikuwezi, wewe ndio unaiweza. Bali unapoipatia nafasi, madaraka, inakuwa na nguvu kukuliko. Sasa Adamu akaasi. Adamu alipoasi, roho zikapata kibali, zikaanza kutawala mwanadamu. Sasa wale unasikia hapa, kama sasa wale umefungwa, hiyo ni mtu ameenda. Ukisikia mtu amefungwa, huwa kuna mtu ameenda kwa madhabahu, na hizi roho ili zirushwe mpaka hawa watu waende madhabahuni. Mtu akikwambia utaona, na yeye hana uwezo wa kukuroga, anatafutanga mganga, anaenda mpaka kwa altar yake, anamwambia kuna mama tunabishana, ananisumbua, picha yake ndio hii, ama anaambiwa peleka kiatu ama nguo yake, chochote chake, hata pesa, anasema ndio hii nimekuletea, huyu mtu ndiye ananikula kichwa, tumfanye nini? Nataka hiyo kazi yake iishe. Kazi yako iwezi isha bure.
Ili kazi yako iishe, yule mganga kule atakutumia roho. Mumeelewa? Mumejua kwa nini tukiokoka tunapewa roho? Ili tuweze kushinda hii maroho. Kule ili kazi yako iishe, ule mganga atakutumia roho. Na ile roho ili ikuje ndani yako, hauwezi kuwa unatembea tu, alafu ukitembea mara moja pa roho imeingia. Hapana. Hauwezi tu kuwa unaenda alafu ukienda roho imeshika mkono wako inakwambia kutoka leo tutakuwa tunatembea na wewe. Haifanyangi kazi hivyo. Wakati mzuri wa roho kuingia ndani ya mtu impige, inakuja kupitia ndoto. Wakati umelala ndio sasa hiyo kazi wataifanya. Ndio unaona Balaam, tuende pale kwa shida yako wewe huwa uko slow. Tuende kwa Numbers 22 verse 6 to 7. Numbers 22 6 to 7.
Basi njoo wewe nakusihi unilaanie watu hawa,
Unaona? Njoo unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi.
maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza,
Na ukiwalaani labda nitawaweza,
tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu.
tuwapige, Na lazima ujue kuna wale watu ambao wako na the curse of a witch doctor. The curse of a witch doctor. Sababu Balaam was to put a curse on them. Na ili hiyo curse ifanyike, they must erect an altar. Unajua watu hawajui. Nimesikia hapa Pastor Jacob amejaribu kuelezea. Watu hawajui umuhimu wa madhabahu. Hawajui watu. Ndio sababu unaona mapepo inatupiga. Kifedha umefinyiliwa. Biashara imekwama. Maana biashara yako wewe unafanya nayo kifua. Unatumia kifua kwa biashara. Mimi nimeona kile watu wanataka ni chapati. Hata mimi nitapika chapati. Pika basi. Utapika ukiwa unakula na watoto wako. Sababu wewe hukujua kutumia madhabahu. Na Biblia imesema ni nyingi. Utashika kweli? Samueli wa kwanza, hiyo muandike basi. Ndio tu, wewe soma tu hapa mlikuwa. Samueli wa kwanza 2:9, Bible inasema kwa kifua. Yaani kwa nguvu hakuna ambaye atafanikiwa. Nguvu ni hiyo unatumia kifua, unatumia tu akili.
Samueli wa kwanza 2:9.
Unajua unaweza jua nini watu wanataka uwapatie na bado ukose kufaulu.
Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
Kwa nguvu hatushindi. It is not by strength that one prevails. Sasa wale wa kule wanajua madhabahu. Na hiyo mambo ijaanza hapa na Wakamba na Wakisii na Wajaluo na nani. Ilianza na Israel. Siku moja walitaka kuharibiwa Moabu, walitaka kuharibu Israel. Walimuendea mganga anaitwa Balaam. Wakamwambia tunataka uharibu huyu mtu mlaani. Balaam angeweza kuwalaani bila kutengenezewa meza. Ndio unaona saa zingine kupata miracle yako ni ngumu, maana hujatengenezea Mungu meza. Ukiona meza imeanza, mama ameanza kupanga meza, unajuanga next ni mapochopocho inafuata. Ukienda kwa hoteli kubwa uone visu zimeanza kuwekwa kwa meza na mafoko na manini imewekelewa hivyo, sasa unajua next chakula inakuja. Sasa na wewe unataka kubarikiwa na hujatayarishia Mungu meza. Meza ndio kwa lugha rahisi inaitwa nini? Madhabahu. Meza ndio inaitwa madhabahu. Mpaka uandalie Mungu meza.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7, Numbers 22 Verse 7.
Verse 7. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao. Wakamfikilia Balaamu. Wakamwambia maneno ya Balaki.
Sasa unaona wakamwambia ile maneno ilikuwa inatakikana. Yeye akawaambia, tafuta hapo, akawaambia kaeni hapa usiku kucha. Hii roho huwezi tupiwa mchana. Wanangoja wakati umelala. Sababu ukiwa hivi utafight. Saa hii ukisikia kitu imeingia hapa, si utaanza kuomba. Wanakupatianga usiku wakati uko powerless. Sasa inakuja aje? Inakuja kama ndoto. Unaona mtu anaota anakula, kumbe wameweka ugonjwa.
Akawaambia, kaeni hapa usiku huu.
Unaona? Kaeni hapa usiku huu.
Nami nitawaletea jawabu kama Bwana.
Unaona? Spend the night here. Balaam said to them, and I will report back to you with the answer the Lord gives me. So the Moabites officials stayed with him. Hii ni watu wanaenda kuharibu maisha ya mtu. Mpaka wamekaa hapa usiku waharibu mtu maisha. Na wakaambiwa mtakaa hapa usiku, wakakaa.
Wewe hata dakika 30 huwezi maliza kwa ibada. Au wamekaa usiku mzima, wako hapo the whole night, wako hapo usiku mzima. Na wameshatengeneza na hawachezi hawa watu. Ni sisi tunacheza hapa. Hii watu huwa hawachezi. Wanaambiwa nataka madhabahu 7, haraka imewekwa. Nataka nini ingine nataka? Wanasema nataka ndama. Inawekwa. Tunataka kondoo. Yule ako na pembe beberu hivi. Inawekwa haraka. Juu ya kila altar iko na kondoo na iko na ng'ombe. Kulete spirit ifanye Israel waanze kushindwa. Sababu Israel shida yao ni moja. Mahali popote wanaenda wanashinda. Na umewahi kuona watu wako hivyo? Watu wako na star. Watu ambao wako akianza tu kaduka kadogo, yani hata biashara yeye anakuachia ile kubwa, anakuambia wacha mimi nikafungue ingine Githurai. Anaanza dakika dakika ina shoot. Yaani chochote mikono ya huyu mtu inashika ni kama Joseph, ina shoot. Na mtu anapojua ana baraka katika mikono ama ana baraka ndani yake, anaifichanga na madhabahu. Mtu akijua mimi niko na roho ya baraka, anaifichanga. Sisi wote hatufanani. Kuna watu hapa hata shuleni alikuwa anafukuzwa, anaenda anakaa hata karibu miezi yote 3. Anakuja siku ya mtihani na anashinda sisi wote tukiwa hapo shule. Simulai kuona watu kama hao mlikuwa unasema nao. Jamaa anafukuzwa miezi ngapi? Anakuja siku ya, lakini anawakanyaga pamoja na kile mlikuwa mmesoma mpya, yeye hajasoma, anakuja namba 1. Mpaka inabidi mwalimu akuje kuwaita wajinga. Na ile siku labda ulikuja namba mzuri, hiyo jamaa hakuwa. Ndio uliwahi ukakuja namba 1. Lakini akiwa huwezi. Sasa kuna watu wako hivyo. Na ni kuzaliwa, hata si kusoma, kuzaliwa. Kuna wale watu wako na inbuilt talent, wamezaliwa hivyo, wako na nyota, wamezaliwa na talanta, wamezaliwa wakiwa watu wakubwa. Yaani yeye hakuna kitu ataanza ikwame. Niliona siku moja wakionyesha rekodi ya rais ambaye yuko sasa, wakisema hakuna kiti aliwahi kuanguka. Ni kweli? Kutoka akiwa MP, si ndio? Hakuna. Ama hakuna. Hiyo mtu usicheze naye. Na ndio wanaume wanataka kumweka chini. Mimi sitaki vita, mimi ninahubiri. Mimi si mwanasiasa. Ndio wanaume wanataka kumweka chini 2020. Wewe unaonaje? Tukae ndani ya Yesu. Mimi nafundisha tukae ndani ya Yesu. Si unaona hapo kuna kazi? Na huyo mwanaume vile ameenda kwa madhabahu. There is power in the altar. There is power hata tukikataa. Kuna nguvu katika madhabahu. Kuna nguvu kabisa. Yule mtu anajua kuitumia, kuna nguvu. Sasa hao wengine wetu hawajui kwenda kwa madhabahu. Hawajui. Usicheze na mtu anaita Wakristo wote. Kwenda miongo aliwapatia ama ni chai ama ni sadaka, sisi hatujui. Lakini inaongea tu kwa kila Mkorino akisema rinai rinai rinai, huyo mtu kumuona si rahisi. Ni tuongee ukweli. Si ni kweli? Wale wachungaji tuko hapa, si tunaamini madhabahu iko na nguvu? Si tunaamini sadaka huwa inafanya kazi? Basi. Sasa hapa maneno inachemka. Inachemka. Na itaenda hivyo, utaona tu. Wacha mimi niachie hapo. Sasa turudi hapa kwa mafundisho. Unaona wakamwendea, wanataka kuleta roho. Sababu ili uharibu maisha ya mtu, wale mnaandika life is spiritual. Wakipenya wakuharibu kiroho, wanajua physical umekuwa weak. Ukiharibiwa kiroho, physically wewe umeisha. So ukisikia hapa tukiombea mtu usikie tumemfunga. Kufungwa huwa ni mtu amewekwa spirit. Sasa ndio nakufundisha kwa Bible vile waliamka kwenda kufunga mtu. Na Balaamu akafanya uganga zake zikakataa. Na hiyo ikashindikana. Na Moabu siku zote hakuwa mtu mdogo. Alishindwa na hawa Waisraeli.
Lakini kuna siku Moabu alienda vitani na Israeli, 2 Kings chapter 3 26 27. Na alipoenda vitani na Israeli, akainua mtoto wake kama sadaka, akaweka Israeli pepo ya hasira. Israeli wakawacha vita.
Wafalme wa Pili 3:26.
Kwa hivyo unaona hata watu wengine unaona hawaolewi, ni kufungwa. Ni kufungwa tu, ni mtu amekimbia amekuweka roho. Na ili usiolewe wanakuwekanga roho ya mwanaume. Wewe utakuwa unafanya na mapenzi na mwanaume kwa ndoto. Unalala na mwanaume, mwanaume anakutokelezea, anakuja kwa sura zinajibadilisha. Huyu mwanaume wa kiroho ndio pepo ambaye umewekwa usiolewe. Kama ni mwanaume anapatiwa mwanamke wa ndoto. Ukiona hizo vitu unajua already wewe umeinuliwa madhabahu. Ukiona kuna mwanamke anakujanga kwa ndoto anafanya mapenzi na wewe, wakati umeitiwa ka contract, mkilala na wewe mwanamke inaharibika. Ukiona kuna mwanaume anakuja kwa ndoto anafanya mapenzi na wewe, sasa ujue kule kuna mtu alikuinulia wewe madhabahu. Kama hakuinulia wewe, aliinulia nyumba ya mama yako. Unajua kuna mama alijaliwa na Mungu kuzaa wasichana warembo. Kwa hivyo walisumbua watu kwa kijiji juu ya urembo yao. Naye mama mwingine akaingiwa na wivu, akasema naye tutaona pamoja na urembo yao kama watafanyika chochote. Akaenda aka raise altar. Ku raise altar ni kurusha spirit. Sasa hiyo spirit ndio itakuwa inasumbua hao wasichana. Ndio unaona wadada warembo saa zingine kuolewa huwa si rahisi. Lakini dada ako na sura hivi inakaa yetu sisi wandugu, anaolewa. Dada hujui anaenda hivi ama anarudi hivi, anaolewa asubuhi na anakaa kwa ndoa sababu hana mapepo inampiga. Lakini wadada warembo kukaa kwa marriage ni ngumu. Unaona dada mrembo mpaka hata wewe ukiwa dada unauliza, na wanaume hawaoni huyu. Ni nini imefanya hawaoni huyu na vile mrembo? Sababu ameharibiwa. Wewe hujaharibiwa, ndio sababu unaolewa haraka. Ule hajaharibiwa, hata sura iwe mbaya, hata anyoe kama sisi, anaingia kwa akina ndoa anapokelewa. Tunakubaliana? Can you confirm? Lakini sasa wale ameharibiwa inakuwa ni vita. Ndio unaona tumekuja hapa ibada kama ya leo. Kwa nini tumekuja? Ili tufunguliwe na hizi vitu. Ndio Yesu akasema na hizi ishara zitaandamana na wale waaminio. Akawaambia kwa jina langu mtang'oa mapepo. Sasa kwa nini? Unajua watu hawajaelewa kwa nini tunang'oa mapepo. Hii mapepo ndio inasumbua watu. Ni mtu ameenda huko akaita akakurushia. Mtu amepeleka picha yako, amepeleka nguo yako, amekurushia. Wengine ni mtu ulilala na yeye na alikuwa mwili yake imebeba mapepo. Kutoka hapo spirits zikakuingia kupitia sex. Mapepo ikaingia ndani yako ikaanza kukupiga. Alikuwa na roho huyu mtu hawezi faulu, maroho ikaingia. Kila kitu yote unaanza iendi. Kila kitu yote unashika iendi, sababu kupitia kulala na mtu ni transfer. Kama body fluids zinakuwa transferred kupitia kulala, hata roho inakuwa transferred kupitia kulala. Hatutatumia mpira. Mpira, roho haijui mpira. Roho kweli jameni inajua mpira? Roho haijui hizo vitu. Hizo vitu zinaitwa mipira nini? Spirit haijui. Spirit huwezi ishika na mpira. Itapenya tu iingie. Itapenya tu ishike. Sasa ndio Yesu akasema ishara zitaandamana na wale waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina la Yesu anasema watatoa pepo. Kwa jina la Yesu watoe pepo.
Watasema kwa lugha mpya.
Alafu anasema watasema kwa lugha mpya.
Watashika nyoka.
Watashika nyoka.
Hata wakinywa kitu cha kufisha.
Nyoka ni nini? Nyoka ni uchawi. Nyoka ni mambo ambayo inahusiana na ushirikina, inahusiana na uchawi. Mtu ambaye ameokoka, amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu, ako na uwezo ya kurebel uchawi. Tunafaulu tu tukirogwa. Usidhani ati kufaulu kwetu haturogwi. Tunarogwa. Kuna watu hawapati amani na sisi. Wanakunywa ni nini inaimba hiyo? Wanakunywa Panadol, wanakunywa Edex. There is something that is singing.
Nini? Hiyo worship. Oh. Wanakunywa Panadol, wana nyuma huko. Sasa azime kwani ameamua tuweke sisi? Ndio angalia nani hao? Eh? Hata kama ni yetu azime. Asikia live. Unaona sasa? Tunarogwa tu katikati ya witchcraft. Tunarogwa katikati ya laana. Tunarogwa tu katikati ya hizo vitu zote. Unafanya biashara uchawi, unafanya biashara laana, tuko katikati ya uchawi, katikati ya laana, katikati ya hizo vitu zote. Lakini sababu ndani yetu tuko na Yesu, tunafaulu. Ndani sababu tuko na Yesu mwana wa Mungu, tunafaulu. Kwa hivyo watu walipokosa kuelewa dhamana ya wokovu na dhamana ya madhabahu, wanaenda hawana backup. Mtu anaenda kazini, lakini huko ameenda kazini ana backup ndani yake. Kwa hivyo huyu mtu kuvamiwa ama kupigwa na maroho ni rahisi sana, sababu huyu mtu hana backup, yuko peke yake tu. Lakini unaona hawa wa mataifa wanajua. Wa mataifa wanajua vile hii maneno inaenda. Wanaelewa kabisa vile ulimwengu wa rohoni huwa una operate. Hawa watu wa mataifa wanaelewa ulimwengu wa kiroho una operate aje, unafanya kazi aje. Wanajua mpaka vile unaweza haribu maisha ya mtu. Sasa hii unaona tunaombea watu hapa, mapepo imejaa kwa watu. Can we have miracles kweli? Utakubali? Sorry? Hii unaona mapepo nyingi hapa inapiga watu, tunaombea watu hapa, tunawakomboa. Hizi ni vitu watu wanatupiwa. Na hizi vitu ukitupiwa kufanikiwa ni ngumu. Ndio unaona mafanikio ya watu imekuwa ngumu. Kufanikiwa ni ngumu. Mpaka ukutane na mtu akukomboe. Ndio Yesu anasema huyu binti alikuwa amefungwa miaka 18. Na 18 years yote ambao alikuwa amefungwa. Yesu alipokuja akamwangalia akaona huyu mama ni kufungwa amefungwa. Yesu akamwambia umefunguliwa. Nataka wale wanaume wa yeah. Ili tukiingia kuomba ujue. Na wewe ujue utaanza kupigana aje. Ujue hata ukiwa kanisani ukiinua mikono hivi, ujue kuna madhabahu imeinuliwa inapigana wewe. Kuna watu mmesukumiwa roho za kifo. Ukikaa unasikia kukufa. Na ile makosa mtu anaweza fanya, wale mnanisikiza na mnaandika, ni kujipeana kwa roho yote. Hata ukiona mishale mibaya aje ya kifo, usijipeane kwa roho ya kifo. Sababu once umesema afadhali mimi nife, umejisubmit kwa hiyo roho. Hiyo roho kukuja kuishinda itakuchukua miaka nyingi sana, sababu ulijipeana mwenyewe. Kwa hivyo the worst thing that you can do ni kujipeana. Hiyo ndio ile hatari kubwa ambayo wewe unaweza fanya, kujipeana kwa hiyo roho, kujipeana kwa roho hiyo. Kwa hivyo mtu anakusukumia huko, unapata huyu mtu anapigana suicide spirit ama roho ya kifo. Mtu anakusukumia huko, unapata huyu mtu anapigana maroho ya magonjwa. Mtu anakusukumia huko, unapata huyu mtu anapigana roho ya umaskini. Mtu anakusukumia huko, unapata huyu mtu kuna kitu kinamkula, sababu walimlenga. Niliambia watu hapa Sunday, you can be marked for destruction. Walimlenga wakamark na wakasema ndio ule. Sasa kutoka hapo mishale ikaachiliwa. Na mishale ya wale si hii tumezoea huku ati utarushia mtu mawe, utarushia mtu hizo vitu zote. Mishale ya wale, ile mishale ambayo huwa wanarusha, wanarushanga mishale ya maroho. Kwa hivyo ugonjwa inaachiliwa, na hiyo ugonjwa ndio itakaa ikisumbua huyo mtu. Kwa hivyo Yesu akasema twende tukang'oe mapepo, sababu hii mapepo ndio inasumbua watu. Yakobo 5 mstari wa 14. Yakobo 5:14. James 5 verse number 14. Is anyone among you sick? Let them call the elders of the church to pray over them and anoint them with oil in the name of the Lord.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, Na awaite wazee wa kanisa na wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Amefanya dhambi, huyo mtu atasamehewa. Unaona, inasema mtu wa kwenyu amekuwa hawezi. Sababu saa zingine unaweza amka ukapata we mwenyewe hauwezi. Inasema huyu mtu awaita wazee. Wazee ni wale watu ambao wamekomaa kiroho, watu ambao wako na ukomavu wa rohoni. Anasema hawa watu watajua vile ambavyo watamsaidia huyu mtu, wamuombee, na wanapomwombea wampake mafuta, naye yule mtu atasaidika. During healing and deliverance, there are things that are needed for one to get healing or deliverance. Wakati ambapo ukombozi unaendelea ama uponyaji, kuna mambo ambayo inahitajika ili mtu yule aweze kupata ukombozi wake. Kuna yale mambo ambayo inahitajika ndio ule mtu aweze kupata ukombozi wake. Number one ni kitu kinaitwa imani. Faith yako. Sababu sasa hii ni ulimwengu, tumekutana ulimwengu wa miracle. Miracle ni kitu ambacho huoni na macho, lakini tunaamini mgonjwa ambaye amekuja na crutches atapona. Tunaamini mtu ambaye amekuja hana kazi akiombewa atapata kazi. Tunaamini mtu ambaye ameishi anaangamizwa na maroho usiku na mchana, inamnyonga, inamhangaisha. Sisi tunaamini tu. Tunaamini huyo mtu atakombolewa. Kwa hivyo ni ulimwengu ambao tumekulete ni tofauti kidogo na ulimwengu wa daktari. Mwana ulimwengu wa daktari una operate na vitu vinaitwa evidence na fact. Uko na malaria, dawa ndio hii, utakunywa mara 3 kwa siku, kunywa siku 5, ama utakunywa ine sijui mara 2 after every sijui inakuanga ni 8 hours ama ni ngapi, ukunywe wiki moja ama siku 5 ama zile siku atakupatia. Lakini sasa hii ulimwengu yetu ni ulimwengu ya kuamini Mungu. Ni ulimwengu pure faith. Pure faith. Faith aje? Yule anakuombea huyo pastor lazima awe na imani. Na wewe ambaye unaombewa lazima vile vile na wewe uwe na imani. Channel yetu ya kuconnect, vile huwezi pigia mtu simu kama hana simu. Channel yetu ya kutransfer healing itoke kwetu sisi wahubiri. Maana sasa pastor akikuja hapa anakujanga amebeba healing. Imewekwa ndani yake hiyo uponyaji yako. Deliverance yake iko ndani yako. Hiyo muujiza unataka, akitoka huko kuomba, mtumishi wa Mungu huwa amekuja amezibeba. Fedha na dhahabu sina, lakini kile niko nacho kwa jina la Yesu, simama utembee. Alikuwa nayo ndani yake, ameibeba. Kwa hivyo already iko ndani ya mhubiri, iko ndani yake. Ili aitoe kwake alete kwako, inataka wewe uwe na imani ndio uweze kuconnect, uchukue kutoka kwake mpaka wewe mwenyewe uwe mtu uko na imani. Lakini ukikuja tu ukae useme mimi niliona anaombea watu kwa TV wanapona, au uliona wanaombewa kwa TV wanapona, hata wao walikuwa na imani. When you are ready tell me. Hata wao walikuwa na imani, au unaona wanaombewa kwa TV unaona wanapona, au unaona wanaombewa kwa television. Ukikosa imani hakuna kitu kitakuja kwako.
Waibrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Sababu yule mtu ambaye anakuja kwa Mungu
lazima haamini kwamba yeye yuko
lazima aamini ya kuwa Mungu yupo
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
na anawapatia thawabu wale wamtafutao. Unaona? And without faith it is impossible. It is impossible ni ya kuwa haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Bila imani haifanyi nini? Weka mawazo kwa ibada. Bila imani haiwezekani. Hata huyo mtu awe aje, bila imani hawezi akachukua alete kwa maisha yake. Kuchukua alete kwake ni ngumu. Vile tu bila simu mtu hawezi kufikia.
Na wewe bila imani ni ngumu kupata. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni imani. Je, uko na imani hiyo ya kuponywa? Uko na imani hiyo ya kupokea? Hiyo jambo unataka kwa Mungu, uko na imani yake? Unataka Mungu akuponye wapi? Uko na imani yake? Unataka Mungu akupiganie wapi? Uko na imani yake? Unataka kuona nini kwa Mungu? Uko na imani yake? Wataka kuona muujiza gani? Uko na imani yake? Wataka kuona breakthrough gani? Uko na imani yake? Imani. Namba 2, ya pili, uamuzi. Uamuzi. Baada ya kuombewa leo, utarudi ile maisha ama utafuata maisha ya Mungu? Hiyo usinijibu, sababu saa hii ukijibu utadanganya. Utajibu juu niko hapa useme eh. Lakini kusema ukweli, hautarudi kwa ile maisha. Hautakaa hii, utarudi ile. Si nimeombea watu wengi hapa. Unaweza ombea mtu ukaona huyu mtu kweli ameamua. Pastor Jacob amewatajia hapa, nimesikia akitaja kijana mmoja yuko Kitui. Huyo kijana alikuja amenyolewa nywele hapa, nimemtaja taja mara kadhaa nikifundisha. Hata siku sina nikimwambia afuatilie. Mimi nikamwombea tu. Akaenda nywele ikamea. Walikuwa wamekufisha mtoto. Mungu akamkumbuka akampa mtoto mwingine. Tangu hiyo siku mpaka leo almost two, sasa ni kama anaelekea 3 years. Hii ndio madhabahu yake. Yuko Kitui. Ukiona huko vile Mungu amembariki, vile amejenga, utaona nguvu ya kutumia madhabahu ambayo umejiunganisha nayo. Ukambani kule watu wanasema ni kukame. Kila wiki atakuwekea tithe ya 4,000, 5,000. Friday aliniwekea 36,000 tithe. Kitui kule watu wanasema ndio kukame. Na kuna mtu yuko Nairobi hata hawezi pata hata 200. Kwa hivyo it's not about the eneo, it's about ile madhabahu unatumia ni gani. Ni uamuzi tu. Mwezi wa 6 tutakuwa na partners. Kuna pasa alipigia pasa, yuko wapi? Kakamega. Pasa yuko Kakamega. Hata hatujuani. Akasema mimi niwekwa nakuja kupatiana dhati. Pasa akamwambia lakini watu wanatoa 1,000 ya chakula, akatuma yake jana. Yuko Kakamega. Kumaanisha huyo mtu ni mfuasi wa roho kuliko hata mwenye anakaa hapa. You can stay here but uko nje. Mshirika ni roho kwanza kabla yaingia kwa mwili, ni spirit mshirika. Mshirika ni roho. Kuna mshirika wa roho. Ni mwili tu imebaki kukuja. Na ukiona already ni wa roho, mwili itampeleka mahali roho iko. Niko na mapacha wako somewhere huko. Ni Athi River. Athi River. Mwingine pia yuko hiyo Athi River. Huyo mama mwingine anaitwa Beatrice. Kila mwaka alikuwa nikifundisha sadaka ya mwaka analeta. Kila mwaka analeta. Mpaka mwaka huu akajoin ushirika. Mshirika anaanzanga wa kiroho. Kwa hivyo kuna mtu yuko kwa television saa hii, yuko kwa Facebook, is more mshirika wangu kuliko yule ukuja hapa kila Sunday. Sababu unaweza kuwa uko hapa lakini roho yako ilitolewa. Once roho uko hapa na ni mwili tu umeacha roho imetolewa, sasa huwezi pata. Stream ya kupata kutoka kwa pasa ikuje kwako, lazima iwe imani na lazima tuwe kwa roho. Itakuwa inatoka inaenda. Inasema ni kama vizuri wapendwa kukaa pamoja kwa amani, ni kama mafuta ikiteremka. But once spirit connection ni nini? Ni hivi. Ni hivi unaona sasa. Kuna kitu inaweza toka hapa ikakuja hapo, na kuna kitu inaweza toka kwake ikuje hapa. Because now the spirits are connected. Roho ziko pamoja hivyo. Their spirit became one. Anaweza kuwa yuko Kajiado lakini kwa spirit tuko hivi. Lakini anaweza kuwa yuko hapa lakini hapa kuna ukuta. Kwa hivyo once kumekuwa na ukuta hawezi pata vitu. Hawezi chukua. Sababu ametolewa nje ya roho. Na kwanza mchungaji ni roho, ndiye anaitwa spiritual father. Spiritual leader. Kwanza ni roho. Once roho yako iko connected na yeye, huwezi pata kutoka kwa roho yake. Sababu mshirika ama mwana uchukua kwa roho ya baba.
Mshirika huchukua kwa roho ya kuhani. Once kiroho mko nje, huwezi chukua kwa roho yake. But once kiroho you are connected, hata Benina awe ako America, unaweza chukua kwa roho yake. Na yuko America, but unaweza chukua kwa roho yake, maana ulimwengu wa kiroho ni spirit tu inahitajika. Ndio the late TB Joshua alikuwa anasema distance is not a barrier all the time in the realm of the spirit. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia. Sasa nikashangaa huyo pastor Kakamega anataka kupambana hivyo mpaka akuje. So unaweza ona huyo mtu amekuwa mwanafunzi wa kiroho. Amekuwa mwanafunzi wa kiroho, amesikiza, amefuata, amefuata mpaka baadaye amesikia, wacha mimi nifanye hivi. Na si mshirika, na sijamgusa huyo mtu, sijamwekelea mkono. Na kuna mtu hapa anamwekelea mkono every day. Hata 5 hawezi support nayo TV, hata 10. Huyo sijamwekelea mkono. You see now the difference. Saa zingine muwe mnajiombea wale mnasemanga wewe ni mshirika wa mtu. Kuanga unajililia sana kwa Mungu. Unaweza kaa hapo lakini uwe ule the big brother. Ule alisema na mimi sijapewa kitu. Unaweza kaa hapo na usiwahi pata. Sababu ulimwengu wa kiroho bora huyo mtu amefuata maagizo amepewa. Anaweza fuata akiwa mbali na akapewa tu. Wewe utaishi hapo ukipigana. Ukisema unajua hata mimi niko karibu na yeye, mimi nampigianga simu, tunaongeanga na yeye, lakini hiyo roho ikakosa kuingia kwako. Ikalenga mtu mwingine, Eldadi na Medadi. Ikalenga mtu mwingine yako. Tunaweza kaanga hapa tu hata nyi pastors. Ukakujanga tu unaona hivyo umeketi. Mkakuja mnakaa tu hapo kwa ibada. Ukisemanga tu wewe ndio utachukua. Ukaamka ukashangaa sana. Wana wa manabii walipata kweli? Hawakupata. Alienda kuchukuliwa mkulima, mtu analima. Mtu analima alienda akachukuliwa, wakawachwa watu walikuwa hapo na yeye. Mtu analima akachukuliwa, anaitwa Elisha, akapewa. Usipotimiza wajibu wako wa kiroho, huwezi pewa. Kwa hivyo tunaweza kaa hapa tukipiganga nduru, tukakuja kutafuta hiyo roho ya Apostle Wonder, ama tukakuja kutafuta neema fulani, tukasikia imeonekana Kakamega. Tutachukua panga tukamkatekate. Tutaenda Kakamega. Hatujaribu kumwambia unajua we hakuna deliverance uliwahi kuattend, hii roho nasema utaileta. You never. Huwezi. Huwezi. Kuchukua roho ni kufanya wajibu. Ukifanya wajibu unachukua. Usipofanya wajibu huwezi chukua. Kufuatanga mtu na ufanyi wajibu ni bure. Kuzungukanga na huyo mtu na ufanyi wajibu ni bure. Kuattend service ya huyo mtu na ufanyi wajibu. Kuna kitu? Hakuna. Ndio sababu ninapenda kufundisha huko kwa mitandao. Siku hizi nimepata watu wa TikTok wamenidemand kila Friday jioni. Last Friday siku, Sunday sikuweza, kila Friday, kila Sunday jioni. Last Sunday nilikuwa na 1 something, si 115, 120, wale walikuwa wanani watch live. Sababu katika hiyo kuongea unaweza ishi unaweka the right seed to the wrong people. Kuna mtu huko utapata the right mbegu ingie ndani yake. Uamuzi wako ukisikia, utasikia. Sunday nitakuita niulize ule mama ako wapi, nisikie ushuhuda yake. Ati ulirudi kanisani kwenyu. Na umenyongewa hapo unaita kwenyu. Hujawahi taka hata siku moja ubadilishe madhabahu. Uone madhabahu ingine tofauti yake ni nini? What's the difference between this altar and this? Ndio ujue kama wewe ndio uko na shida ama ni hiyo madhabahu ilikuwa ndogo haikuweza kukutetea vitani. Ni hii madhabahu iko ndogo hainitetei kwa vita ama ni mimi niko na makosa. Kwanza kabla ubadilishe madhabahu unaangalia wajibu wako. Nimefanya wajibu wangu kwa hiyo madhabahu? Kama sikufanya, hata ukibadilisha ni nonsense. Kwanza ni wajibu, wajibu wako umeutimiza. Fungu la 10 ulitoa vizuri.
Wakati pastor aliitana maombi, ulienda maombi? Sunday ulienda wapi? Sasa utashinda aje hii kitu unapigana nayo? Na hii zingine ziko strong, umekaa nayo muda mrefu. Utatumia madhabahu ya nani kushinda? Uhuru alitumia Kenyatta's altar. Uhuru Kenyatta alitumia hiyo. Moi, Gideon anatumia Moi. Raila ya Jaramogi, si kweli? Sasa nao ni wanasiasa. Wale wanakuja kwa Raila wanatumia altar yake ODM. Hata hana performance lakini anachaguliwa. Na hao ni watu wa mataifa. Sisi wa kiroho hatujui ni madhabahu gani tunaweza shikana nayo tutoboe hapo. Sababu kweli yako imeshindwa kabisa, imekwama. Kweli yako imekataa. Yako imebackfire. Imekataa kabisa. Na sasa hujui ni gani hiyo unaweza tumia. Hujui utakanyagia gani ndio ushike. Hawa wamejua ili wapenye watakanyagia ya Balaam, maana hawana yao. Moab hawana madhabahu. Moab hana madhabahu. So inabidi Moab atumie madhabahu ya Balaam. Kwa hivyo imani inahitajika na uamuzi wa mtu. Unaweza sikia hizi habari, ukisikia ukaamua, ukasema kutoka leo mimi nimebadilisha mwenendo wangu, nimebadilisha maisha yangu, sitarudi ile maisha ambayo nilikuwa nakaa, nimeibadilisha leo. Leo nitamaanisha ushirika wangu na Mungu, I will be serious. Nitamaanisha kumtumikia Mungu. Hiyo ndio uamuzi. Nitamtumikia Mungu kwa roho yangu yote. Nitamtumikia Mungu kwa kumaanisha. Nitamtumikia Mungu kwa kujitolea. Sitacheza na wokovu wangu. Sitacheza na madhabahu yangu. Sitacheza. Nitamaanisha sasa. Kule nilikuwa nimelegea, sasa sitalegea. Kule nilikuwa nacheza, sasa sitacheza. Sasa nitamaanisha. Sasa ukikwisha kufanya hivyo, the Spirit of God takes over from there. Roho wa Mungu huwa anachukulia kutoka hapo, sababu amekwisha kuona intention na moyo wa huyo mtu. Now the Spirit takes over. Roho anachukulia.
Wafalme wa Pili 7:3. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Tukisema tutaingia mjini,
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa,
mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Nasi tutakufa huko.
Nasi tukikaa hapa, tutakufa vile vile.
Nasi tukikaa hapa Tutakufa vile vile.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Twende tukaliendee jeshi la Washami.
Wakituhifadhi hai tutaishi,
Wakituweka hai tutaishi,
wakituua tutakufa.
Wakituua tutakufa.
Basi wakaondoka kabla mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilisha Washami kishindo cha mienendo ya magari.
Sasa unaona, angalia nguvu ya uamuzi wao. Bwana akafanya miguu yao ikasikika ni kama si ya watu wa kawaida. Bwana akabadilisha hiyo miguu yao ikasikika, hiyo watu si watu wa kawaida. Kwa sababu gani? Sababu ya kitu kinaitwa nguvu ya kuamua. Nguvu ya kuamua, nguvu ya uamuzi. Na wewe sasa, baada ya kusikia leo, sasa nguvu ya kuamua kwako inakuwa wapi? Mnanifanyisha kazi ngumu, nitang'ang'ana hapa, mimi nimelala hapa. Nitang'ang'ana hapa nikuombee, nikuombee, nichukue masaa hiyo yote nimesimama nikuombee, nikuombee. Alafu unarudi tena ile maisha yako ya kawaida. Hautafuata madhabahu. Ufuate ujilee kwa hiyo madhabahu ya huyo mtu wa Mungu mpaka uone. Useme wacha nijilee sasa kwa huyo mtu wa Mungu nione ni nini, nitakuwa aje. Wacha nilee roho yangu kwake. Wacha nilee maisha yangu.
Wacha nijilee mpaka nione ni nini itafanyika. Usipochukua muda wa kujilea, saa zingine hii uko nayo ni ndogo kufikia, mpaka utafute mtu ujilee kwake, mpaka hiyo njia ifunguke. Sawa sawa? Yeah. Na ni wewe utaamua kama ibada ikiisha utaungana na madhabahu, mahali utakuwa uwe ni kama uko kwa hiyo ushirika ya hiyo roho, uwe kama uko kwa hiyo fellowship. Ni uamuzi tunakuachia wewe, ni wewe utaamua. Sababu usidhani siku zote tutaishi kwa hiyo mchezo. Unakuja unaona Mungu, unakaa tena sijui kidole inavunjika, unarudi tena kidole iombewe, unapotea tena sijui macho imefura tena macho iombewe. Hii si hospitali, ni kanisa. Ni wewe utaamua kama nikikushikisha njia leo utatumikia Mungu ama utarudi kwa mzaha. Hatutaisingi ati unaenda unaona Mungu unarudi tena. Me, I hate that. Unarudi tena. Ndio unakuja kuniambia ile ya kwanza uliniombea ilifanya kazi nikapata hata mlango ilifunguka nikapata job, lakini sasa nilikuwa nataka kusema uniguse hii macho. Mbona kwanza hukuja kumpa Mungu utukufu? Huwezi kuja kupatia Mungu utukufu tena ukimwongezea shida nyingine. Ati Bwana nilikuwa nataka kushukuru nimejenga nyumba, lakini Bwana bado nilikuwa nataka kusema sasa pia na hii. Kwanza ibada ufanywe hiyo. Ibada hiyo ni ya kushukuru. Bwana Yesu nakushukuru umeniponya. Mimi nimekuja kushukuru Mungu ameniponya. Mimi nimekuja kushukuru Mungu mlango umefunguka. Mimi nimekuja kushukuru Mungu apostle uliniombea niko mgonjwa sasa nimepona. Nimekuja kushukuru Mungu kwa hiyo. Unainua Mungu kwa hiyo, ataona kuna ingine hapo. Mwanadamu hawezi ridhika. Mungu ataona kuna mlango hapo imefungwa, atafungua hiyo mlango. Ataona hapo kuna shida iko hapo, atafungua. Ataona hapo kuna kikwazo kiko hapo, ataondoa. Lakini kwanza umempa nini? Umempa utukufu. Si umeombewa umepona, tena urudi tena ukuje kusema nilikuwa nimerudi kijana wangu amegonjeka. Na hii ulipona, ulimrudishia utukufu kweli? Si mpaka kwanza umrudishie utukufu. Useme mimi nimekuja kushuhudia nimepona, I am healed. I have come to testify that. Sasa tumshukuru Bwana. Bwana asante, umemponya huyu ndugu. Enda. Hata ukienda tu utapata hiyo mlango ingine inataka kusumbua imefunguka. Lakini hiyo unaona inaenda mlango inajifunga ndio ukuje, ni kumaanisha Mungu alitaka kukumbusha kitu. Matendo ya Mitume 9:33. Acts of the Apostle 9:33.
Matendo ya Mitume 9:33. Hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akatelemkia na watakatifu waliokaa Linda. Akamwona mtu mmoja huko, jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza.
Namba inafaa kuwa chini ama juu? Chini ya live ama juu ya live? Sawa tu.
Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka, na watu wote waliokaa Linda na Sharoni wakamwona wakamgeukia Bwana.
Amen. Mtu anaweza kuponywa na nini? Wale mnaandika number 1, mtu anaweza kuponywa na neno. Akiwa strong, neno limetosha. Enda na Bwana akupatie tamanio ya moyo wako. Akiwa strong. The word itself is what? Is enough. Alituma neno lake nao wakapona. Neno peke yake. Akiwa strong, neno limetosha. Akiwa strong, neno limetosha. Enda na mtoto wako apone. Enda na hiyo kazi ifunguke. Akiwa tayari, madhabahu ya moyo imetayarishwa, neno peke yake limetosha kufungua huyo mtu. Enda na uone Mungu. The word itself is enough. Kuna mtu ambaye yuko amejitayarisha to that level. Kwa hivyo hata nikimwambia enda na upate miracle, atapata.
Zaburi 107:20. Ulituma neno lake, uwaponya, Huwaokoa katika maangamizo yao.
Unaona? Psalms 107:20 inasema alituma neno lake na akawaponya, akawatoa katika mateso na maangamizo yao. Word itself is enough for your healing. Neno peke yake imetosha. Enda na uone muujiza. Unaona? He sent out his word and healed them. Enda upone. Enda na ufunguliwe. Enda uwe huru. Neno tu. Mtu ambaye ni strong kiwango hicho anajua si mpaka niwekelewe mkono. Ametosha ukimpa neno limponye. Kwa hiyo mtu anaweza pona kupitia neno peke yake. Enda na uwe huru. Namba 2, mtu anaweza pona kwa kuwekelewa mikono. Ndio sababu tunawekeleanga watu mikono. In the name of Jesus, toka. Pokea uponyaji wako. Inasema muitie wazee. Ndio sababu unaonanga saa zingine tunawekelea watu mikono. Oh, receive your healing. Lakini kuwekelea mikono ni dangerous pia ukiwa pastor. Si watu wote wanaekelewa mikono. Paul akamwambia Timothy, usiwe mwepesi kuwekelea watu wote mikono. Si watu wote huwekelewa mikono. Kuna watu, pastors wengi huwa hawajui walitoa shida wapi. Shida za kupiga ndoa zao, shida za kupiga afya, shida za kupiga maisha yao. Uliekelea mtu ambaye ndani yuko na madhabahu strong kuliko wewe, na wewe hauna madhabahu. So ukimwekelea ni kama mtu amekudunga na kisu, ukabeba vitu vyake vikaenda. Kwa hivyo ukiwa mhubiri usiwe mwepesi. Pima, si mpaka uwekelee. Pima zingine, angalia tu. Ukiwa mhubiri usikimbie kuambia watu kila madhabahu lete tuvunje. Kuna madhabahu wewe kweli kabisa huwezi vunja. Lazima uwe una admit ukweli uishi. Kuna mama alikuja hapa akasema kwao watu hukufa firstborn. Ukiolewa huko mtu lazima mtoto ukufishe. Akasema hiyo kitu ilichukuliwa na babu yake, imezikwa hapo kwa boma. So nikamuuliza unataka nini? Ati twende mimi nikang'oe. Nikamwambia mimi sifanyi hiyo kazi. Mimi si mganga. Me I don't do that. Sina hiyo huduma ya kwenda kuchukua jembe nichimbange manyumba ya watu. Mimi sifanyi hiyo. I don't. Mimi unless tuombe ama uchukue mafuta twende umiminye hapo niombee mafuta nikupe. Lakini mimi hiyo huduma ya kuzunguka kwa maboma ya watu nimeshika kajembe na vijana nikamwambia chimba hapo. Chimba chimba tena. Asonga chimba hapo pengine. Madawa inakuwa na nguvu sababu ya roho. Si ni sawa sawa? Yeah. Madawa nguvu yake iko kwa roho. Hiyo roho ikitolewa, hiyo dawa inakuwa na nguvu gani? Itabaki. Akakata tawi. Akakata. Nipate ukikata. Akaachilia juu ya maji. Shoka likafanya nini? Likaenea. Ni tawi lilipandisha shoka ama ni spirit? Ni spirit. Otherwise mtu mwingine angekata hiyo tawi haingefanya kazi. So hiyo inafanya kazi ni maroho. Mimi siwezi enda hiyo kazi ati ya kuchimba chimba kwa boma za watu nikitafuta ati sijui irisi iliwekwa wapi. That is not my ministry. Kama wewe uko na hiyo, wewe enda fanya. Na ile siku na wewe utanyongwa usiniletee, sababu nimekwambia sina. Yeah, sababu na nyinyi pastors mna kimbelembele, kila kitu pastor anataka kujiweka anaweza. Hata ile anajua hawezi, ajui kujitoa aishi. Iko hapo, twende mimi nitatoa. Unachimba chimba hiyo kitu inakuja inaingia mtoto wako hapo. Anaanza kuanguka kifafa. Unachimba chimba unaanza kulalishwa na mapepo. Nikaambia mimi hiyo sifanyi. Nikamfanyia deliverance hapa, sijui huko kwingine kulienda aje. Kama waliita mtu mwingine akachimba, that's none of my business. Sawa sawa? Sababu mimi sitaanza hiyo uganga. Sababu tena hiyo uganga itaka ulipishe. Ili nikuja kwenyu sasa saa hii natoka. Gari zangu zinakunywa 40. Weka 40 kwanza ya mafuta. Haya, nikifika hapo nipate bahasha imetengwa kando na ile mbuzi kubwa. Mimi sitafanya hiyo uganga hiyo. There are pastors who do that.
Sitafanya hiyo mimi. Sitachafua madhabahu yangu na hiyo. Wewe uko na mapepo imekushika, nimekutengenezea altar hapa. Kuja hapa mimi naingwanga Wednesday. Sawa sawa? Ukisikia unataka kukatalia kwenyu, ati mimi nikuja kwenyu. Mimi sitafanya hiyo huduma. Tafuta mwingine. Kuna wale ufanya, tafuta, fanya nao. Si ndio hao wengine ukuja hapa na waombea. Kama huyo ako na amekuliwa kila mahali. Si ni hiyo alikuwa anaenda anatoa irisi. Ikaanza kumgozi huko kila mahali inangoka. Haya, ule mwingine niliombea alikuwa rafiki ya Matthew. Alikuwa anaitwa Suleiman ama Juma. Juma. Pia yeye alikuwa anaenda anachimba chimba. Zikagonga sijui ndoa, kazi ikaisha, kila kitu ikaharibika. Because you are trading on a dangerous ground. Wewe umeendea madhabahu ya wenyewe itakugonga. Hizo kesi deep hivyo, wewe tengenezea watu madhabahu wakuje. Wewe si mkubwa kuliko komanda ambaye haendi kwa nyumba za watu, na huyo mwingine na huyo mwingine na huyo mwingine. Na kama watakuita kwa uende ukaanoint nyumba, chukua mafuta enda omba anoint huko. Wachana hiyo kahuduma, umebeba kajembe kama kale kadogo kwa Waisraeli. Kila mahali ukiinama unachimba. Wachana hiyo. Hautajua kula utapagawa. Because you have to accept. Wengine una hiyo madhabahu ilitolewa ng'ombe. Ng'ombe karibu 20. Wewe hata hujapatia baba yako akiro 5,000. Utaiweza? Usiku mwenyewe utaanza kuongea peke yako tu. Ibrahimu na Musa walikuwa Wakamba ama Wakikuyu? Ibrahimu na Musa walikuwa Wakamba? Alikuwa Wakikuyu. Musa alikuwa Mkamba juu ya kamote. Mimi naona Daudi alikuwa Mjaluo juu ya kurusha mawe. Watoto wataamka wakuambie dadi, si Musa alikuwa Mwisraeli? Waambie hapana, alikuwa Mkamba. Utaona utaanza sasa, umeanza kuingia kwa confusion. Na ni ile, si unaona nabii huyo mdogo amepiga ikapasuka na yeye hakuishi. Si imemuua hapo mbele? Hebu soma hiyo hapo mbele na ijaua nini? Anaitwa nani yule? Ijaua punda. Alikuwa na punda. Simba alikuja akaua nabii mdogo, akawacha punda na mwili ikawa imelala hapo. Basi kama huyu punda alikuwa anataka, huyu simba alikuwa anataka chakula, si angekula punda? Na si hata angeua punda? Na si angekula hata hii mwili? Aliua tu nabii, hakugusa mwili wake, akawacha hapo. So jilele ukiwa mhubiri ujue hiyo kiwango bado sijafika. Sina madhabahu yangu haina hiyo uwezo. Hizo ndio vitu sometimes naonanga zilini affect kule kwa gorofa. Siku moja nilichukuliwa na familia moja huko Kitui. Wakanipeleka huko niende niombe. Kuwa mdogo mdogo sana, hata kuwa bado sikuwa nimeoa. Si nikaweka hiyo kujijaza ya vijana. Tukaenda tukaomba na kweli kukapona, hata kukawa na amani. Baadaye walinilima. Hapo ndio huduma yangu ilipatia vidonda. Kutoka kwa hiyo family. Hiyo family ndio iliweka kidonda kule kwa gorofa kwa ministry yangu. Hiyo family. Mwishowe mmoja akakuja naye ni huduma mbaya hiyo. Mi kama naweza kuadvise usiipende. There are so many ways of having funds ya kanisa. Kuna njia nyingi ya watu kusupport church. Hata sasa nikisema tukuje hapa tu support TV, si wata support? Tukuje tuweke hata saa zingine kuwa open tu, Mungu atakujia huko. Tukuje tuweke generator mafuta haina, si wataweka tu. Kuna watu wako na mbegu ya Mungu wataweka. Si mpaka uende kwa njia ya madhabahu ndio upate. Even without kwenda kwa hiyo njia. People know the work of God needs to be supported. Si kweli? They know. Kwa nini tunakuja mwezi wa 6 to support TV? People know that the work of God ina thrive kwa funds. Kanisa ina thrive kwa zile sadaka watu wanatoa, ama ina thrive kwa nini? Si kwa sadaka. Sadaka ndio inainua huduma. Hizi vitu zote nimenunua huku, hizi screen na hii na hii, aka nikakota kanafaa katoke hapa mpaka kule tu. Ni ile na test. Nafaa itoke hapo mpaka kule. Ili nikienda crusade naweza funga hii moja na ingine, naonyesha watu kile kazi Mungu anafanya. Hizi vitu zote tunafanya kwa hii nyumba, hizi vyombo, hizi generator, kulipa TV, tunalipa na nini? Si sadaka. Sasa si hata tu mtu amekaa hapo anajua tu hii kanisa nimeingia, sadaka ndio inafanya kazi. Ama inatoka wapi?
Si sadaka tu. So, si mpaka utumie hiyo. Ambia tu watu genuinely. Na Mungu ni mwaminifu. Nilikuja siku moja tukiwa kule kwa ghorofa tujalipa hall. Nikaambia watu tumefanya crusade, fedha nimedivert huko. Nikaambia tusimame na hall isifungwe. Mama moja akaenda akauliza Reverend Evans, mnalipa aje? Akatuma payment, akalipa miezi 2. From there tu akalipa 2 months. Niko na vitu huko internet huko zinalipangwa na watu. Si mpaka utumie hata ukora. Ukiwa genuine tu uambie watu hii kazi na hii inahitajika. Hata hapa Sunday tulipoitana watu wenyewe ndio walisema tusitoe pa kapo, tutoe pa wenyewe hapa wakiwa kwa laini. Mzee mmoja hapo alikuwa amekaa hapo akasema tutoe moja moja ndio tu support kazi ya Mungu. Ukiwa genuine watu wataguswa. Ama wawezi? Wataguswa tu once you are genuine. Na kusaidia wewe ukiwa pastor uishi. Sababu hii vita ya madhabahu usidhani ni nyepesi. Zingine ziko very strong. Na tuseme ukweli, kuna mtumishi wa Mungu hajafika hiyo kiwango ya kuongelesha hiyo madhabahu. Ana power ya kuivunja. Ni fedha tu yeye anataka kuchukua, lakini hana power ya kuvunja hiyo altar. Hata yeye anajua hana. Na ingine utavunja sababu iko kwenyu, wewe hujaivunja, itaonana na hii ya kwenyu. Ile siku iattack itarudi huku kwenyu iingie, itokee pande hii. Kuna yule pastor alienda kuvunja kwa wenyewe. Usiku ikashika watoto wake na bibi ikaua physically. Kiamka asubuhi watoto wawili wamekufa, bibi kwanza alipagawa, akakaa amepagawa, alafu baadaye akafuata akakafa. We can live. Si kweli? Some of these things, they are very strong. Zingine ni ancestral altars, ziko strong. Kwani wewe unadhani wahubiri wanakamatiwa wapi? Wakiokoa hawa watu. Ulienda kuvunja ya pombe, pombe ikaingia. Ulienda kuvunja umalaya, umalaya ukaingia. Wanashikwa wakiokoa watu. Na zingine mpaka ukubali ziko strong. Ukiona Mungu ameambia Ibrahimu toka, hiyo unaweza vunja? Ibrahimu huwezi vunja sasa. Na wewe mpaka ujue ile ya kutoka. Mungu aliambia Ibrahimu kwa lugha rahisi, walk away. Ibrahimu akaenda. Hakuigusa, hakuiongelesha, hakufanya chochote. Alienda na akaenda. Ya kina Gideon ndiye aliambiwa break. Hii vunja unawezana na. Ukisikia kwambia vunja, anaona unawezana nayo. Lakini hii akina Ibrahimu Mungu alimwambia jipe shughuli, enda. Twende ile nchi nitakao kuonyesha. Ibrahimu akaenda. Hiyo huwezi vunja hiyo. Ya marine spirits iko baharini hiyo. Kuna kitu Mungu aliona. Kwa hivyo saa zingine unapima kwa nini unaona hata watu huhama hata hizi boma za Gishagi? Walizaliwa hapo, wanauza, wanahama, wanaenda ingine. Na huko wanaenda kuonea Mungu huko. Si mpaka ukae hapo juu ulizaliwa hapo. Si kweli? Ya, kuna watu tumenunua maeneo. Huko tuko hatukuzaliwa huko, mimi nilizaliwa Matu. Lakini unanunua hapo tu, si mpaka ukae kule waliishi.
Mwanzo 12:1. Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako.
Sasa tumesikia hiyo. Toka. Zingine ukiona unapima tu, unawacha nayo. Ingine hata inataka urudi ujitakaze siku 7 bila wewe kukula. Ni 7 days kujitakaza ndio ukaiongeleshe. Siku 7 ukuli, wacha kuenda hivi kwa mwili. Siku 7 huli, unajitakasa, unatubu. Otherwise ukienda hivi inakupiga. Ingine nataka kwanza utafute mkubwa wako umwambie, mimi sacrifice yote nilikuwa nayo ndio hii nimelete, ninaenda mission na sitaki kupigwa. Otherwise itakushtua. Sasa zingine ni kwa kuwekelewa mikono. Na si wote. Kuna mtu saa zingine ukiwekelea watu mikono, listen to the leading of the spirit. Ukisikia roho amekwambia wacha na uacha. Listen, nilikuwa nasikiza miracles za huyu mzee anaitwa sijui nani, Oral Roberts. Akasema hakuwekelea mtu mkono, akienda karibia alitaka kusikia Mungu. Yule Mungu alimwambia ekelea, aliekelea. Ule hakumwambia.
Timotheo wa kwanza 5
Number 3 zingine, okay, wasomee hiyo tu.
Timotheo wa kwanza 5:22. Usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usishiriki dhambi za watu wengine.
Usishiriki dhambi za watu wengine. Number 3, anointing oil. Njia ambazo tunatumianga kuombea watu healing. Watu wa Facebook wako. Anointing oil. Tunatumianga mafuta, maana watu wanasumbuanga kwa nini tunatumia mafuta. Imesema hapo James waombee, wapake nini? Mafuta. Wapake mafuta. Ndio saa zingine kuna watu naombeanga tunawapaka mafuta hii. Sababu miracle kutendeka is not as easy as you think. Wengine wako na vitu strong sana. Kuna saa tunang'wanga mapepo hapa, unaona tumebishana nayo karibu hata 10 minutes hapa. Wapake mafuta. Mafuta iko na kazi yake. Inasema kwa sababu ya mafuta, Isaia 10:27, Yakobo 5:14, kwa sababu ya mafuta nira itavunjika.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Nira itaharibiwa sababu ya kutiwa mafuta. In that day their burden will be lifted from their shoulder, their yoke from their neck. The yoke will be broken because, King James, because of the anointing. Yeah, because of the anointing. Mafuta. Number 4, anointed materials. Kama vitambaa, tunaweza ombea vitambaa tukupe. Tunaweza ombea maji tukupatie. Ndio unaona saa zingine tunaombea maji tunakupa. Matendo ya Mitume 19:11. Vitu vikatoka kwa Paulo, maapron, vitambaa zikaenda zikaponya wagonjwa. Anointed material, tunaombea vitambaa chukua. Tunaombea maji beba. Tunaweza ombea vitu tukakupatia. Hizo vitu mtu akichukua kwa imani zinaenda kufanya muujiza.
Matendo ya Mitume 19:11. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake. Magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Pepo wachafu wakawatoka. Kwa hivyo hizo vitu hutumika kwa healing and deliverance. Ndio unaona ukienda huko utapata saa zingine tumeombea maji, tumeombea vitambaa, tumeombea hizo vitu zote. Offering is for spiritual connection, to connect to the altar and spirituality. Naye sadaka kazi yake ni gani kwa ibada kama hii? Ni ya kukupatia connection. Lazima utafute connection, maana wengine hauna connection. Wengine you are connected with the demons, umeconnectiwa huko na maroho. Sasa mtu huenda na sadaka kwa madhabahu kutafuta connection. Nimekuambia once umetafuta connection, kupona kwako si ngumu, kufunguliwa kwako si ngumu once kuna connection. Sadaka ni ya mtu kujitafutia connection. Samueli wa kwanza. Na tukienda tumpelekee kitu gani? Walikuwa wanatafuta connection. Wale watu wanakuja kwa hizi ibada watafuti connection. Niliombea couple, nikaombea mwanaume kwa deliverance. Baba, baba toka. Nilipomaliza nikasema, we madam na we kuja. Ta deliverance. Nilipomaliza nikaona wamekumbatiana. Nikasema, kwani mnajuana? Wakasema sisi ni bibi na bwana. Tulikuwa tumefunga siku 3 ili tukikuja tupate kibali kwa Mungu na kwako utuombee ukombozi. Sasa unaona walikuwa already wameaccess kiroho. Kwa hivyo walipokuja niliombea Bwana, mimi nikapelekwa kwa mke, lakini sijui kumbe ni mke wake. Sababu imepangwa kiroho, roho atanipeleka hivyo, wameoda kwa anga. Sasa sadaka ni ya kutafuta connection. Ninaenda leo kuombewa na mtumishi wa Mungu. Si, wacha nibebe hii nimpelekee. Utapata kwa anga kuna mahali uko connected. Hii watu unaonanga wanahudumiwa, wanapewa unabii, wanaombewa, mhubiri mpaka unasema na amechukua muda mwingi na huyu dada, amechukua muda mwingi na huyu mzee, kwani aoni tuko wengi sisi wengine tujaombewa? Huyu mtu ameshapata kibali. Yuko connected. Sasa wewe uko connected unapitwa tu. Wewe yako nini? Pita huko. Ati mzee yako? Lini?
Kutoka lini? Mpaka wanacheka, unasema sasa si hapo mimi angenioje hapo wanacheka na huyu mzee. Sasa wewe huko connected. Mimi nilikuwa nashindwa kwa nini mtu akienda kuongea mic inatoleangwa. Kumbe ndio nilielewa hakuwa connected. Yako nini? Mimi naitwa Amboi. Ako nje. Mumenielewa? Si mshaona hizo vitu? Hata komanda akiombea watu. Ako nini? Wewe inapitwa hivi inapelekwa kwa ule. Huyo wanapiga story mpaka unasema gai. Na siagepiga hata hiyo story siage balance asikie huyu. Kumbe anatafuta kitu kinaitwa signal. Connection ndio inatupatia signal. Signal. Unaona mkono vile iko hivi, signal. Usiwekelee huyo. Si huyo. Wekelea ule. Hiyo ndio signal. Usidhani tunaamkanga tu kuombea watu hivyo unafikiria. Lazima kuwe na signal ya kiroho. Na huyo mtu kuna signal hata tukimgusa hivi abakingi wa kawaida. Wewe fikiria hata Yesu. Sababu naona unataka kunisumbua. Fikiria Yesu. Yesu aligeuka tu akasema ni nani amenigusa katikati ya mkutano, si ndio? Ndio watu Petero akamwambia Bwana, tuko watu wengi, utaulizaje nani amekugusa? Yesu akasema hapana, nasikia nguvu zimenitoka. Nani huyu amenigusa? Ndio huyo mama akijua ni yeye akainua mkono. Akasema Bwana ni mimi na nimekugusa, damu yangu imeacha kutoka. Huyo mama alikuwa connected. Ukisoma maandiko inasema alipotoka nyumbani alisema nikienda niguze mavazi yake nitafanya nini? Nitapona. Already alikuwa ametayarisha.
Marko Mtakatifu 5:28. Maana alisema,
Unaona, maana alisema nikigusa mavazi yake tu Nitapona.
nikianguza mavazi yake tu nitapona.
Sasa wewe ukikuja ulisema nini? Hata huko umejitayarisha, wengine hata ni kama umepatwa kwa barabara ukaambiwa twende kwa Apostle Wonder anaombeanga watu leo. Lakini kuna mtu alikuwa amejitayarisha. Hata aliomba jana. Akasema Bwana kesho naenda kwa mtumishi wako. Huyo mzee ameniambia walitoka ni wapi huko? Mbere. Mbere, I know Mbere. Niliwahi kwenda Mbere huko nikapewa mbuzi sijui mbili. Ni mbali huko. Kwanza tulienda mahali tukaona kama tunaenda kuingia kwa mto tukasimamisha gari. Ni very far. Mbere. Huko somewhere huko. Ni mbele ya nini? Ni basi. Ni Kendaruma nda mama nini hizo? Masinga na huko. Si umekushika? Tuliwahi enda huko. Sasa aliniambia alianza kutoka saa ngapi? Saa 9 na kulikuwa kunanyesha. Wewe umetoka hapa tu Kariobangi na wewe ni mkaidi, umewacha ukakula lunch, ukakula sukuma, ukapikiwa mpaka chai ya kuiteremsha, ndio ukachukua hauna kamfuko leo. Funga tu. Mnawekanga vitu nyingi, maji, lunch box. Mpaka kamwavuli. Susan unajipenda. Though hata my mother alikuwa hivyo. Hiyo majina, watu wa hiyo majina wanajipenda sana. My mother alikuwa ananunua biscuit. Sijawahi kuambia hiyo my dear. Ananunua tule tu biscuit ni kama tumepakwa Blue Band. Tu packet tutatu ati na anaficha. Ukiuma kamoja hivi utasema kwa nini uliuma? Na sasa hiyo tuko wadogo, niko class 5. Kwa hivyo nilikuwa naingia naiba tatu. Hata piga kelele. Hizo ni makosa, Mungu alitusamea. Utamwambia ni panya. Sema panya ikaiba na ikaaja hizi. Nikamwambia panya za Nairobi ni mbaya mami. Hizi si panya. Ndio wewe umeingia. Umeshakula lunch kila kitu, ndio umeingia. Tunaenda naenda kwa Wanda maombi. Si tumelala hapa tukiomba. Woi Mungu kuja. Wewe umengojea ukakula lunch saidi hata hujui nimefundisha nini. Kama wale wameingia ingia hawa mama wawili hawajui. Na wale umeingia umechelewa huko hawajui. Lakini nimekuona umeingia na mfuko yako. Hata uogopi Mungu. Sisi tulikuwa tukifika kwa mlango ya kanisa tukiwa vijana unajitakasa pasta, usiingie pasta akuone. Kama Bwana nimekosea leo, nimedanganyana, Mungu nitakase. So wewe umekuja tu. Mzee anaendelea kuhubiri. Sawa. Nitafutie kiti. Tafutie kiti mahali pazuri. Mahali pazuri ni kuona umekaa hapa mbele na ndio umeingia. Kwa hivyo huyo mtu hata hayuko connected. Sasa huyo mzee kutoka kuja hapa, simama hapa na mke wako.
Kutoka saa 10 amekuja akinyeshewa na akaniletea 3,000 kutoka Mbeere. Sasa fare ya kutoka Mbeere how much? Usinihesabie hivyo wewe, utaanza kunichelewesha. Kutoka Mbeere Siakago, kutoka tu Mbeere kuja Nairobi dhao moja, kwa hiyo ni dhao mbili na kurudi hivyo. Connection. Sasa utanipatia hapa kazi ngumu. Nitaanza pepo toka. Toka, haitoki. Mpaka nakwambia mzee funga macho. Pepo toka. Mzee jaribu kuinua mikono tuone kama inaenda. Pepo toka. Mzee hebu jaribu kusimama. Pepo toka. Hebu jaribu uketi uone kama itatoka. Pepo toka. Si wanatufanyanga hivyo? Uliza hawa pastors, wanajua wale tunaombea watu. Si ndio? Kuna mtu unaombea amekaa hivi tu malenge, hata inabidi umwache. Toka, nasema toka, nasema toka, sio muache huyo. Enda kwa huyo mwingine. Sasa itatokea wapi? Itatokea wapi? Na uko connected, jana hujaiombea. So, Bwana ninaenda kwa mtumishi wako. Bwana hamjanipa miracle moja. Bwana naenda kwa mtumishi wako, naona vile anaombea watu. Oh Lord, naomba aseme neno moja kwangu. Naomba Mungu ujidhihirishe, nijue uko na mimi. Nikifika tu mtumishi wako kuwe hivi na hivi. Mtu connected akifika itakuwa hivyo tu. Hata unasikia nimekuambia hiyo maneno. Lakini mko wakame. Nani yuko? Miracle gani ready? Leo nini yako nini?
Apostle.
Well, do you know me?
Ni kubaya. Nani?
I come from their family.
You come from the family?
Yes.
Na yote inaongea Kizungu. Mama ya papo. Hata nimetaka kukasirika. Nakumbuka huyu aliingia mapema kwa ofisi kuniambia, "Oh, usikwazike ibada ya leo." Sasa basi sitakwazika. Karibu ndugu yangu, kuja nikusalimie kwa kuchelewa. Hebu nipe hiyo. Leo nini yako nini?
Apostle.
Well, do you know me?
Ni kubaya. Nani?
I come from their family.
You come from the family?
Yes.
Na yote inaongea Kizungu. Chua niambia hata mimi nipange maneno. You come from the family?
Yes.
What have you done to his life?
He's a very rich man.
Eh?
He's a very rich Yes.
He's a very rich man. What have you done to him?
We are binding.
Eh?
We are binding.
You have bound him.
He's a minister of the gospel.
He's a minister Of the gospel?
Yes.
Mumefunga?
Yes.
Ni pastor?
Yes.
Ni nini huyu? Huyu ni nani? Huyu ni nini pastor?
Yes.
Nyota yake iko wapi?
Tulishika.
Mlishika?
Yes.
Ongea haraka, mlishika mkaweka wapi? Iko wapi nyota? Iko wapi? Na wanapiga nduru leo.
Tunarudisha. Tunarudisha.
Wanaume leo wanapiga nduru. Kumbe deliverance ilikuwa yao. Loose, fungua haraka. Chomeka na moto. Chomeka. Chomeka haraka. Chomeka, iko wapi ndoa yake? Iko wapi ndoa? Chomeka. Fungua huduma. Fungua huduma yake. Fungua. Leta nyota ya huduma. Fungua haraka. Angaika. Angaika nione. Angaika nione. Angaika. Ndio hii moto. Ndio hii moto. Chomeka. Chomeka, enda. Kimbia mara moja. Kimbia mara moja. Free in Jesus name. No more. You are free. Amka uko huru. Habari yako? Unaitwa nani?
Douglas.
Douglas.
Yes.
Shida ni nini baba? What is the problem?
Apostle. Mimi nafanya kazi. Pesa nasapata mingi sana.
Pesa unapata nyingi?
Yeah. Lakini hasinisaidii. Hasinisaidii kabisa.
Na kanisa?
Kanisa naenda. Sasa
unakaa tu? Hautumiki, unatumika wapi?
Natumika Toa sadaka na nilikuwa side za Mombasa. So kuna kanisa nilikuwa pale na upiri, so all of a sudden yani nikasikia sasa siwezi fanya hiyo.
Mwenyewe tu. Haukukosewa.
Sijui ilifanyikaje.
So unaona ile huduma wamefunga. Umeifungua. Lala. Ingine ya ule kuoa bibi karibu 9. Sasa unaona mahali spiritual connection inakujia. Kujitayarisha kwako. Mimi ulala hapa, tuliomba na timu yangu hapa usiku. Walitoka hapa saa 4 na wengine hata ufika kwa nyumba saa 5. Si kweli? Saa 5 hapo. Saa 6 tulikuwa tena tunaomba. Kwa hivyo hata hapa mgongo unaamkanga ukisikia ni kama ulikuwa umefinyiliwa. Sababu unalala chini tu. Sasa si tumejiandaa wewe uone Mungu. Lakini na wewe ukikuja ujitayarishi, hata wale mko kwa television, when you come you prepare yourself. You have it? Wes, ndoa eh? Kwa misiko enda. Unaenda. Unaenda.
Dada, dada,
Umeshika. Umeshika nini? Umeshika nini?
ameshika mali yake, akioa atafanikiwa, akikaa na bibi atatajirika.
Umeshika nini? Mali yake. Akioa atafanikiwa. Atatajirika. Ndoa iko wapi?
Watoto wapotelee nje.
Ndoa iko wapi? Ndoa ulipeleka wapi?
Toa, toa, nilishika.
Ulishika. Fungua ndoa yake. Fungua ndoa. Fungua ndoa haraka. Fungua haraka. Fire over. Fungua ndoa. Fungua ndoa hiyo. Fungua ndoa haraka. Changanikiwa kila madhabahu. Fungua ndoa hiyo. Fire over. Fungua ndoa. Pack and go. Fungua ndoa yake. Fungua uende. Fungua enda. Enda. Enda kuzimu. Free in Jesus name. Amka. What happened to your marriage? You remember this man? Mnamkumbuka? Ule siku moja nilifundisha nikaenda pale. What happened to your marriage?
Tuliachana na mke wangu 2016 December. Baada ya hapo
Na akaenda wapi ama aliolewa?
mamake walifunga communication na mimi kabisa,
Mlikuwa na watoto wangapi?
wawili.
Na baada ya hapo umeoa?
Baada ya hapo ndoa zimekuwa zinaelekea 9.
Umeoa ngapi? Zile umeoa.
Ukiwa msichana mwenye hajai oleka, hajai zaa mtoto, hawezi shika mimba. Ukiwa mwenye amewahi toka kwa ndoa, atashika mimba na itamaliza miezi 6.
Aya.
Na ndoa yenyewe haiwezi maliza 7 months.
Mnakosania nini?
Utarudi kwa nyumba ukitoka kazi, bibi amebeba vitu ameenda, hamjapigana.
Pole. Oh. Loose. Free in Jesus name. Upone na upate marriage in Jesus name. You are free, amka.
Kwa majina naitwa James Wamunyolo. Shida iko upande wa ndoa.
Tuliomba Wednesday. Hii inaitwa madhabahu. Sasa imeshajiform. Imekuwa madhabahu hiyo. Anaoa akioa msichana apati mimba. Akioa yule ako na mtoto atapata ikifika miezi 6 itoke. Ndani yake ako na kitu ndani. Kuna watu wako na vitu ndani. Hiyo maroho hukaa ndani ya watu. Ndio Yesu akatumana akasema mwende. Mwende mkang'oe hii maroho. Ukaa ndani ya watu hiyo maspirit. Akawaambia mng'oe hizi pepo na mponye wagonjwa. Inasema Mungu akathibitisha neno la mitume. Hizi spirit hukaa ndani ya watu. Zisipotolewa ndio unaona zimekufungia pesa, zimekuletea magonjwa, zimefanya umechelewa. Kuna wale zimekuchelewesha. Mzee, shida nini?
Shinda saa ingine ni shinda inatokea wakati unapata kazi kwa kibarua, yaani unapata ukilipwa hiyo pesa hauwezi upata kibarua ingine mpaka siku ile itaisha hii pesa ndio utapata kibarua.
Inakatika. Ni mke wako. Kwa mdogo aje?
Sio muda.
Ni wa kwanza? Okay.
Si ako na watu wazima.
Ah, sawa. Ah, mimi sijakataa.
Ana neema basi ndio. She looks young. Mami na wewe?
Mi shida yangu ni
First born kwa miaka ngapi?
Kwa 21.
Watu wazima hao. Okay. Wewe ulichelewa eh?
Eh?
Wewe uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 54.
Ah, mko sawa hapo. Kwa sababu Wakikuyu waoi haraka hivyo, waoi mapema. Wale huoa mapema ni Wakamba. Wakikuyu waoi mapema, Wakamba kako na 21 kameshaoa. 21. Huyo mtu akifika 30 amechoka na ndoa. Si ndio? Wanaoa mapema sana. Kuna kale ka kijana nimekaona. Ama kalikuwa jana. Kale kamdogo hivi, sijui ndoa ilifanya nini. Walikuwa jana. Ya ako kameoa, is very young. But anyway. Sasa ati kifanya nini? Nani anaongea mama?
Sasa ya pili ni huduma ile tunatumikia.
Sasa mko na kanisa?
Tuko na kanisa.
Iko na muda gani?
Tuko na muda almost ni kama tuseme haiwezi kosa miaka kama 9. Lakini unakuta yule mchungaji tuko naye, yani Tuko chini yake.
Oh, mko chini ya mtu.
Lakini unakuta
Nasema ni nyinyi mnachunga hiyo kanisa amewafungulia ama ni yeye yuko hapo mko chini yake?
Ni yeye hapo, lakini ndiye mimi namshikilia.
Sijaelewa. Ni kama mimi na huyu.
Si ndio?
Si huyu tuko naye hapa. So mko naye hapo.
Tuko naye hapo, lakini sasa ilifika mahali
Hawachana naye. Tutaomba tu. Atakuona, atakulima. Na sitakuwa hapo.
Shida yangu na shida, niko na shida ya pressure. Na H. pylori.
Eh?
H. pylori.
Ni mpya hiyo.
Shida tumbo,
H. pylori. Inaitwa H. pylori.
H. pylori.
H. pylori. Nilikuwa nimeshindwa hiyo imekuja lini sijaijua. H. pylori. Hata nilikuwa nataka kuiangalia. H. pylori. Oh, ndio pylori. Nilikuwa nimeshindwa hiyo. Imetoka wapi ama imeingia jana? Na vile jana nimeomba. So hiyo na gani ingine?
Na nauma na mifupa na magoti.
Arthritis.
Na mamangu alikufa 2019, alikuwa na hiyo shida ya pressure. Alafu my dad ako hai lakini ako na shida ya miguu.
Hii ya kuumwa huku. Loose, come out. Hey, hey, touch. Kimbia enda. Toa madhabahu. Toa, songa hivi utarukiwa na moto. Unacheka. Wasea. Toa hiyo madhabahu. Toa madhabahu enda. Toa haraka. Take it out, leta moto. Toa haraka enda. Kimbia enda. Kimbia. Leo ni hii siku. Leo. Leo ni leo. Kwa jina la Yesu. Yesu amesema tung'oe pepo. Toa pepo ndani. Toka pepo. Chukua magonjwa. Chukua H. pylori. Chukua pressure. Chukua pressure. Chukua uende. Unaenda. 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 Umeshika. Uko wapi? Umefunga. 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 Toa madhabahu. Toa madhabahu ya baba na mama. Toa haraka. Take it out. Kimbia enda. Kimbia enda. Madhabahu baba na mama. Toka enda. Fungasha. Fungasha uende. Toka. Toa H. pylori. Toa yote. Toa kabisa. Toa enda. Madhabahu ya baba, madhabahu ya pressure. Loose them of Jesus. Fungua kabisa. Muache uende. Muache. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kimbia enda. Toa kisirani yote. Toa kabisa. Toa kila takataka. Toka enda. Nimekukamata kwa jina la Yesu. Free in Jesus name. Father, I speak healing. My goodness. Touch. Fanya hivi. Unasikiaje? Kwa nini unasema nyuma yangu? Unasikiaje?
Nasikia niko sawa. Nilikuwa nasikia nikiumwa na kichwa. Hii mguu ungefanya hivi.
Aya.
Sasa iko sawa.
Aya. Jesus. Makofi mazuri kwa Yesu. Hebu fanya vile ungefanya. My goodness. Unajua naona nikiwa crusade Kariobangi. Naona nikiwa crusade Pipeline. Nasema hebu weka hiyo miujiza. Nakuwa mtu mkubwa. Naweka screen hiyo moja hapo, ingine hapo. Na ubiri. Na wewe nakuwekea maji ya ndimu hapo. Si ili usinone sana. Unasikiaje?
Nasikia sawa sasa. Nasikia vizuri.
Unasikia vizuri? Baba yuko na pressure.
Mamangu ndiye alikufa na pressure 2019. My dad ako hai, lakini ako na shida miguu, magoti.
Magoti. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakupenda.
Nakupenda.
Hiyo madhabahu.
Hiyo madhabahu.
Kwisha.
Kwisha.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Touch. Free. Jesus name. Wewe kila kitu unafurahi. Kwa nini unafurahi hivyo?
Kwa sababu hata mimi Mungu amenipatia hiyo huduma. Ninapenda zaidi ya hiyo.
Oh, unapenda hiyo watu wanaanguka.
Sana, sana.
Ndio unafurahi? Hebu anguka. Touch. Hata wewe anguka usikie vile wanasikia. Loose name of Jesus. I set you free. Hiyo ndio unapenda? Oh, hii yangu naipenda. I set you free. Shika mama mkono, enda tu mketi. Thank you so much. Utahug. Ile upendo ya zamani. Alikuwa anaenda hivyo. Mwendo wakwa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mzee saa 10, hiyo imenigusa sana. Saa 10 ndiye alitoka mbele. Ameniambia kumekuwa na mvua lakini imepigana, na ujue jana TV imetusumbua haijaonekana live. Sasa nilikuwa nadhani ita distort watu. Kujitayarisha kiroho. Nataka tuandae madhabahu yetu. Tutayarishe madhabahu. Unajua huyo already alikuwa amejitayarisha. Hata madhabahu yake, unaona vile huyo mama amepona haraka. Nataka muangalie. Umeona vile amepona haraka? Nitakuita hapa uniambie ati bado masikio inauma. Masikio. Masikio. Nimesikia hapa yako hiyo kitu ni nini hiyo? Hiyo unasema hata nikasikia kusafiri kutoka kwa ofisi niingie ndani yake niwakemee. Sababu sasa unaona vile amepona haraka. Hiyo tu touch anasema mguu angeweza kufanya hivyo. Kichwa ilikuwa inamuuma imeachilia sababu already ndani amejitayarisha. Utoke mbele ulipe hiyo nauli yote na bado apate sadaka ya kuhani. Huyo mtu already madhabahu yake. Watu wengine ni kama mbegu ilianguka kwa mchanga mzuri ikazaa mara 30, mara 60, mara 100. Chukua sadaka yako yenye si ya mchezo, sababu ni madhabahu yako. Utatumia madhabahu yako. Balaam alitumia madhabahu ya Balaki kumfanyia hiyo kazi anataka. Hakutumia ya Balaam. Alimwambia tengeneza yako. Unataka walaaniwe, weka ng'ombe 7, weka kondoo 7. Sasa ujue tutatumia yako ku access. Sawa? Yeah. Sawa, wewe ni mgeni, wewe si mwana. Mwana ndio hutumia baba yake. Tutatumia yako kufikia. Ikiwa weak, ikiwa iko sawa, vile huyo mama, mimi ningependa mpone haraka kama huyo mama. Haraka. Naombeanga watu wananisumbua. Imeingia kwa kidole. Toka kwa kidole yake. Imerudi hapa, inarusha kitovu. Toka hapo. Sasa ndio hii pasa iko kwa macho, inafanya hivi. Niliombea mwanaume anaibiwa pesa, bado anaibiwa. Nikamwambia sasa wewe uko na mlango. Na niliombea dada yake one touch, na dada yake hajaibiwa tena. The same man of God, different people, different results. Tunatengeneza madhabahu. Wengine chukua sadaka yako ya 1000 uinulie, usaidie kuaccess huko kwenu. Sadaka zingine tunatoanga, tunakavanga watu wengine. Tunakava huyo mtu wa 50 maana yake ifiki, tunakava huyo wa 20, tunakava huyo hana. Take your offering, enda hapo kwa madhabahu. Chukua 1000 yako, 500 yako, lete hapo tutengeneze madhabahu. Hii kazi ni kubwa. Inataka mtu ambaye anajua nini anafanya na anamaanisha. Simama, kuja. Wale mko kwa TV tunaenda kwa 0700 369473. Weka hapo.
Saa zingine Mungu amekubariki toka kwa uto tusadaka twa wafungwa. Wake up, come quickly, weka hapo sadaka. Harakisha, kila mmoja simama, leta sadaka yako. Leta sadaka yako. Bwana Yesu, naweka wakfu mtoto huyu kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu wa Bwana. Mlinde kutokana na mishale na magonjwa, na muombee uzima na amani. In the name of Jesus. Weka hapo. Wale mko kwa TV, tunaenda kwa 0700. Face towel. Nini hiyo? Eh? Unapika chips? Wewe unafanya kazi gani?
Na watu wenye wamekufa, alafu nini, spiritual husband, spiritual wives. My daughter akiandika contracts zinakatika. Huyu mwenye unamuitaga engineer huyu ni my daughter.
Mgani?
Ule.
Na utakuwa unapika chips na nini? Mimi sipendi hiyo. Oh, huyu mwenye alikuwa mgani? Aya, huyu ni wako? Huyu wa akili kubwa hivi. This your mother? Na Sunday mnaenda wapi? Sunday ulikuwa?
No, this Sunday hatukuja.
Ulipelekwa date wapi?
Sikuenda date.
Ulienda wapi?
Nilikuwa nashiriki TV kwa TV.
Kwa TV?
Yes.
Lakini Sunday ukuwe kanisa sasa. Achana mambo ya TV. Huyu na vile ana star, shida ni nini sasa? Oh, ukiota na spiritual inaharibika kwake.
Ndio nimekuja ku notice. Haya, huyu naye pia hiyo kutoroka, hataki hata kukaa kwa nyumba. Ameniambia hataki kukaa kwa nyumba. Sasa nashindwa ni nini? Kila kitu yani imefungika, hakuna kitu inaendelea.
Hakuna?
Hakuna kitu inaendelea.
Kabisa? Kila kitu imekwama?
Yote. Tangu nianze kujua mambo ya sacrifice, hii vita ndio nimeona hata imeinuka mpaka kwa huyu mtoto kuanza kupotea nini. Mamangu alikufa, my aunts walikufa, my cousins, hao sasa ndio wanakuja sana kwa ndoto.
Ati unasema?
Nikiota nao watu wenye wamekufa, alafu hao spiritual wives, spiritual
Ukiota na watu wamekufa inaharibika kwa ule.
Na spiritual husband, spiritual wives.
Kwa hujaolewa?
Tulia divorce na mume.
Hawa ndio watoto wako tu peke yake?
Kuna kijana mkubwa.
Na kijana ndiye first born? Loose, come out. Loose them of Jesus, out. Madhabahu za talaka, spiritual husband and wife. Loose them of Jesus. Loose, come out. Kimbia, enda. Chukua mizigo uende. Chukua mizigo. Chukua enda. Chukua enda. Toka kwa anga yake. Toka kwa anga. Toka enda. Changanyikiwa. Toka uende. Toka enda. Nimekamata. Mwache. Mwache kabisa. Mwache. Mwache uende. Every obstacle nimeikamata naiondoa kwa anga. Maroho za giza nimezilaani. Toka kwa anga yake ulaaniwe. Roho ya kumhangaisha na kung'oa in Jesus' name. Loose, come out. Mwache. Acha star hii. Acha nyota. Acha nyota enda. Acha nyota yake. Acha ing'ae. Acha ing'ae. Acha ing'ae kabisa. Acha ing'ae. Loose, fungua. Fungua enda. Fungua enda. Acha ing'ae. Acha ing'ae. Achilia nyota yake. Ulaaniwe pepo mchafu na kung'oa in Jesus' name. Come out. Maroho ya kumpotosha. Loose them of Jesus.
Kimbia enda. Toka ndani. Toka ndani enda. Toka ndani. Toka ndani. Toka ndani enda. Toka ndani. Kwa jina la Yesu. Changanyikiwa. Kimbia. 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 Kimbia enda. Kimbia enda. Chukua mizigo. Chukua. Chukua lesbian. Chukua mapepo machafu. Chukua mwende. Wache mtoto huyo. Unaenda. Mwache ulaaniwe na kung'oa ndani yake. You have no power. You have no authority. I set the young girl free in Jesus' name. Amka. Niwaone kuja. Kuja hapa. Bwana Yesu, nakushukuru kwa nyumba hii. Navunja madhabahu ya kale ambayo ilikuwa imewazuia. Nawajengea ukuta na nawainulia madhabahu mapya ya baraka. Nimeondoa kilio kwa nyumba hii. Wanaume wa ndoto, maroho ya kuteseka na kuwafinyilia nimetoa. Nimeishika kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Maroho ya mateso na kuhangaisha ilaaniwe. Bwana Yesu nawabariki. Nabariki maisha yao, natangaza wamebarikiwa. Hatua mpya sasa, new beginning from today. Ya kale imeondoka, pokeeni mwanzo mpya in Jesus' name. Thank you. God bless you. And then mketi tu. I want to see you on Sunday. Tumpe sadaka mzia makofi. Sasa tunaingia kwa sehemu toa hiyo. Tunaingia kwa sehemu ya kiroho. Tunaingia kwa kuunganika kiroho, spiritually. Kiroho. Kutafuta connection. Tumesema mpaka kuwe na connection. Ukiwa umeunganika, hata mhubiri.